أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا. Aya ya 12 katika Suratul Hujurat, ambao unwani ya tutakayoyazungumza ni kuhusiana na adhannu watajassusu, tukiunganisha katika afatul lisan, maafa ya ulimi. Katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, wala musifanyiane ujasusi. Kabla ya kuingilia mifano na sherhe ya hii aya, pana mambo ambayo tunatakiwa tuyaelewe mwanzo, ili kila kifungu tukikieleza ujue kuwa utakipeleka wapi na chastahiki kuweko wapi. Kwenye aya pametajwa mambo mawili, adhannu watajassusu. Kisha kilima chingine hakikutajwa kwenye aya hii, kimetajwa kwenye aya nyingine katika Suratu Yusuf. Ikiwa sikukosea, Suratu Yusuf kwenye aya ya 87, ambao Mwenyezi Mungu asema: ya bunayya dhahabu fatahassasu, ya bunayya dhahabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi. Sasa kwanza kuweka wazi vilma hivi vitatu, kwa kuwa vyote vimenaswa, vyote vimetajwa katika aya. Kwenye aya ya 12 Suratul Hujurati hii tunaoitafsiri, Mwenyezi Mungu ametaja kilima cha adhannu na kilima cha atajassusu kwenye aya inayosema inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu, na kilima cha atahassusu Mwenyezi Mungu amekitaja kwenye Suratu Yusuf, ya bani yadhhabu fatahassasu. Sasa atahassusu na atajassusu ni mbalimbali maana ama maana yasikizana, na dhanna kwa maana mamoja bimaana ashak, ama kwa maana gani? Hapana budi kwanza kuviweka wazi vilma kama hivyo, maana pia vimetajwa kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iyyakum wadhanna, ametaja dhana iliyotajwa kwenye aya, fa inna dhanna akdhabul hadith, kisha sema wala tahassasu, kwenye tahassusi iliyotajwa kwenye Suratu Yusuf, kisha wala tajassasu iliyotajwa kwenye Suratul Hujurat. Katika maana ya hivi vilma vitatu kwanza, ili tujue ya kuwa tukitaja tajassus yasimama wapi na atahassus yasimama wapi. Kwanza atajassusu kwenye aya wala tajassasu, wenye dictionary za kilugha kama Almunjid, sahibu Almunjid asema aljassu ni almasu bilyadi. Almasu bilyadi ni kugusa kitu kwa mkono. Kal ijtisas, ameweka kwa maana ya kugusa. Akasema wa maudhi'uhu almajassatu, pahala pake ni hapa pa kusema almajassatu. Na almajassatu ametafsiri Tafahusul akhbar. Na tafahusul akhbar ni kufuata na kuandama habari. Katajassusi, sema katajassusi. Wa minhu, kupitia kwa kilma hiki kimepasuka kilma cha aljasusu waljasisu. Aljasusu waljasisu lisahibi sirri shari. Akasema sahibi sirri shari ni ule mwenye kufuata siri lakini kwa njia ya shari, mambo ya shari. Akakipeleka kwenye tajassus ni sahibu sirri shar. Akasema sahibu lmunjid, ukisema jassahu biainihi, jassahu biainihi kwa maana ahadda nadhara ilayhi liyastathbita, amepwekesha jito kwa ajili ya kutaka ithbati, kwa kuwa amepeleleza na kuangalia mara moja kwa ajili ya kutaka ithbati ya jambo. Kwa hivyo neno la Mungu kusema wala tajassasu itakuwa khudhu ma dhahara wada'u ma satara Allahu azza wa jalla. Khudhu ma dhahara, chukueni kilichodhihiri. Wada'u ma satara Allahu azza wa jalla, na muache kile alichokisitiri Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Au itakuwa maana la tafhasu an bawatin al-umuri, musitefute tefute mambo ya ndani ndani. Au la tabhathu anil aurati, ama kwa maana musitefute aibu za watu. Kwa hivyo hiki ni kilma cha atajassus. Tayib. Ama kilma cha atahassusu kwenye ya bani yadhhabu fatahassasu, watu wa lugha wasema tahassasa, tahassasu. Kwanza imekuja kwa fiili tahassasa kwa maana tasammaa wa tabassara. Tasammaa, ametaka kusikiliza na ametaka kujua kwa kuona ama kwa kusikia. Wal khabara asema saa fi idrakihi, ile kusema tahassasa alkhabara nitakuwa saa fi idrakihi, ameenda mbio kutaka kufahamu. Na ukisema tahassasa shay'an itakuwa taarafahu, ametaka kuijua. Watatalabahu bilhasati, na ameitaka ile habari kuijua kwa kuiandama na kuifuata na kuipeleleza. Wa minhu, kutokamana na kilma hiki yasema takhabbara khabarahu, kwa maana taarafa minhu wa hassa minhu khabar. Sasa Ibnu Kathiri sasa katika tafsiri yake tungie moja kwa moja akasema kwenye atahassusu watajassusu, itakuwa Ibn Kathir asema atajassusu yakunu fil atahassusu yakunu fil khair. Kilma cha tahassus itakuwa ni kutafuta mambo ya khairi, na atajassusu yakunu fi sharri, itakuwa ni kutafuta mambo ya shari. Sasa itakuwa afanyao ujasusi amepelekwa kwenye barabara ya shari, kutafuta tefuta mambo tu, si kwa sababu ya ujasusi. Hii itakuwa katika mambo ya khair. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtolea hikaya Yaqub kwa kuwaambia watoto wake, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, enyi watoto wangu nendeni mukantefute Yusuf na ndugu yake, ni kumpeleleza na kumchunguza kwa kheri, kutaka kujua habari yake, uko hako, uko hai ama amekufa. Kwa hivyo hapa haingii atahassusu kwa maana ya shari, atahassusu huna kwa maana ya kheri. Ndipo wakatafsiri ay ihrisu wajtahidu ala taftishi anhuma, na hii ni tafsiri ya Abdurrahman bin Nasir Saadi kwenye tafsiri yake Taisirul Karimi Rahman fi tafsiri Kalami Lmannan, kwa kusema idhhabu fatahassasu ay uhrusu wajtahidu ala taftishi anha, fanyeni pupa na mujitahidi juu ya kuntafuta Yusuf. Kwa hivyo tahassus ni ya kheri, tajassus ni ya shari. Tumemalizana na atajassus wa tahassus, vyote viwili vilivyotajwa kwenye nasi ya aya na nasi ya hadithi. Tayib, sasa kwenye adhan fi qauli llahi tabaraka wa taala, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Kilma cha dhanna, kilma hiki istamalahu Allahu ala ma'nayain mutadaddain fala yajuzu qasruhu ala ma'nan wahidin wa huwa al-khars wash-shakku. Kilma hiki Mwenyezi Mungu amekitumia kwa maana mawili yenye kinyume. Katika kaida ya lugha ya Kiarabu, ukiambiwa kusimama kinyume chake ni kuketi. Hakadha, kila kitu hupatikana kinyume chake. Idha kulta al-layl takul an-nahar, idha kuntu takallam kinyume chake sukutu, unanyamaza. Tayib, sasa sema kilma hiki ni katika kilma kile ambacho kinakubali kwenye ni masala ya al-adad, kama alivyosema al-Ambariyu katika kitabu chake, asema hakisimami kwa maana al-khars wa shakku, kwa sababu dhana ni al-khars na al-khars ni uongo, wa shakku ni shaka. Ndipo Mungu akasema kutila al-kharrasuna, kwa maana ni wale kadhabun, waongo wenye shaka. Sasa kilima cha dhani sana jamaa hukifahamu kwa maana ya shaka, lakini hakisimami kwa maana ya shaka peke yake, kwa sababu tukitafsiri maana ya shaka itakuwa khalafna al-istimal al-qur'aniyya likalimati dhann, tumekhalifu matumizi ya Qur'ani kwenye kilma cha dhana. Qur'ani imetumia vipi kilma cha dhana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kilma cha dhana fi mawatin al-i'tiqadi wa madhihi, kwenye sehemu za kuitakidi. Kilma cha dhana kikatafsiriwa kwa maana ya i'tikadi, na itikadi iliyotafsiriwa ilosimama kwa yaqini, ilosimama kwa yaqini. Sasa ndipo ukaona kaida ya lugha ya Kiarabu, kwa kuwa lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri mno, ndipo ikashinda mabingwa. Kulikuwa na watu mafasihi shekhe, watu mahodari wa kuzungumza lugha. Ilipoteremka Qur'ani wakaichilia shaka kwa kusema hii Qur'ani aloileta Muhammad, aloileta ni Muhammad, haikuja kutoka kwa Mungu. Wakajibiwa kuambiwa Muhammad hilo hakulifanya. Zikaja aya hasa za kumlenga Muhammad, za kumweka mbali na hili linalochangazwa na makafiri. Pale Mungu alipomwambia Muhammad, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin, hukuwa wasoma chochote kabla ya Qur'ani kusoma kitabu chochote. Wala takhutuhu biyaminika, pia hukuiandika kwa mikono yako. Idhan lartaba almubtilun, kama ingekuwa uloileta Qur'ani ni wewe ama umeiandika kwa mikono yako, lartaba almubtilun, mabatili pia wangekuwa na shaka. Hivi sasa wao wana shaka kwa kusema ni wewe uloileta Qur'ani ama ulikuwa ukifanyiwa imlai na makuhani au watu gani huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikataa hilo. Sasa ndio lugha ya Kiarabu ikawa tajiri kweli, kilma huwezi kukishika kikawa kimesimama kwa mpango wa maana moja. Ndipo ikazidi lugha zote zikawa zaitumikia lugha ya Kiarabu. Tukua mfano mmoja tu, hii yu yako mzungu, semapo yu, si yu kwa yote, yu wewe, yu nyinyi wawili wanaume, yu nyinyi wawili wanawake, yu nyinyi wanaume, yu nyinyi wanawake, yu nyinyi dunia nzima, yu tu, yu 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 yu. Alaysa kadhalik? Nenda kwa lugha ya Kiarabu, amekwambia anta ikatumika kwa dunia nzima kwa vitu vyote katu. Amekwambia ana, mimi, anta, wewe mwanamume, anti, wewe mwanamke, antuma, pande mbili, antum wanaume, antunna wanawake, hakadha. Kila kitu kwa dhamiri yake mustaqil. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha fasaha, ikimaanika ya kwamba ni hakika yatoka kwa Mwenyezi Mungu, haina shaka. Tanzilum min hakimin hamid. Ndipo challenge aloifanya Mwenyezi Mungu Kuambia wale ambao huifanya ni mafasihi mno wa lugha ya Kiarabu, haya walete mfano wa Qur'an. Wakawekewa tahaddi sampuli sampuli kama alivyoeleza Muhammad Ali Sabun katika Tibyanu fi Ulumi al-Quran. Haikukoma kufanyiwa tahaddi kwa aya moja, bali kwa sura mfano wake, bali kwa kitabu kizima. Lililodhihiri kabisa ni pale Mungu alipoambia wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnashaka kwa tulichokiteremsha kunteremshia mja wetu, basi leteni mfano wake, leteni sura mfano wake, na muwaite wale wasaidizi wenu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ikiwa ni wa kweli kwamba Qur'ani haitoki kwa Mungu. Lakini Mungu akamwambia fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, iwapo hamutafanya na hamutafanya kabisa, lan si sasa wala zama zitakazokuja, hamuwezi. Fattaqun nara allati waquduha an-nasu, mpaka mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu akawateremshia aya ya kuwakacha kabisa ya kuwa mungajikusanya kwa hilo hamwezi, kwa sababu fasaha wa Qur'ani ni wa hali ya juu. Qul ya Muhammad la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'd dhahira. Sema Muhammad, law ijtama'at al-insu wal jin, lau watajikusanya majini na wanadamu, na jini alichangulia kielimu kushinda mwanadamu, ala an yatu bimithli hadha alquran, kwa lengo la kuleta mfano wa Qur'ani hii, la yatuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, japokuwa baadhi yao kwa baadhi ni mahodari juu ya uhodari wao, lakini watashindwa. Lakini makafiri ni makafiri, wakajaribu kuleta Qur'ani kama Muhammad Ali Sabun kwenye hichi kitabu chake asema, wakaleta chungo tofauti tofauti kwa kiasi ambacho ukitafuta kwenye dictionary zote za Kiarabu vilma hivyo huwezi kuvipata. Maneno ya kisampuli sampuli ya kimiujiza miujiza, hayana mbee, hayana nyuma, hayana kusi, hayana kaskazi, achi hushindana na Qur'ani ya Muhammad. Kitabu cha Mungu ni kitabu fasaha nno, ndio lugha ya Kiarabu ikawa ni lugha fasaha sana. Ukienda katika Suratul Kahf, wara ni nyuma, amam ni mbele, lakini Qur'ani inathibitisha kwenye ile safina ambayo ilipasuliwa kwa kutiwa ila ya mfalme aliyoko mbele, kuwa kila jahazi ambao ni maridadi huichukua na kuua watu wake. Basi Qur'ani tukufu inaabir kwa kuleta tafsiri ya yule alofuata na Musa, amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr wa kana waraahum malikun, kusema wakana waraahum malikun, na mbele yao kulikuwa kuna mfalme, kila jahazi ilo nzuri huinyakua na kuua watu wake. Waraa kaitafsiri mbele, na hali ya kuwa waraa ijulikanavyo ni nyuma. Na hapa ukaona lao tungetafsiri waraa kwa maana ya nyuma, ingekuwa ashatusa mfalme hangelipata ile jahazi, ingekuwa kuna tanakudhi hapa na ingekuwa haingepata maana. Lakini Mwenyezi Mungu ni mfasihi kweli, na Qur'ani yake ni Qur'ani fasihi, na mkiipeleleza sisi tuwaweza kukubali. Angalia, amezishusha aya Mwenyezi Mungu ama suwar katika Qur'ani tukufu zikawa humalizikia kwa harufu moja tu. Washairi wote namna walivyokaa chini kutaka kutunga chungo hizi ili mashairi yao yashuke kwa kina kama Qur'ani katu. Ukiisoma Suratul Qamar, alipoanza iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, ameenda nazo mfululizo hivyo mpaka mwisho. Ndipo ukaona ya kwamba Qur'ani ukiisoma Sheikh na ukiipeleleza chungo zake huchoki kusimama wala huchoki kuisikiza. Lakini ukimuona mtu kwamba kuwa hueva eva kwenye kusomewa Qur'an, akiguswa kidogo tu kwenye aya ndefu mara huwa miguu mchechemeka, hajapata utamu wa Qur'ani. Ndipo Qur'ani shekhe ikashinda mafasihi. Sasa angalia hapa kilma cha ashaku. Nani katika sisi asofahamu ya kwamba ukiambiwa fulani una shaka, shaka kinyume na yakini? Mwangalie yule anavyofunga swala, au ule ni mtu wa shaka. Mwangalie dakika 5 nzima ufunga swala, kuambiwa ni mtu wa shaka. Fulani uko choni hatoki, ingia choni hatoki, hu ni mtu wa shaka. Ina maana kinyume na yakini.
Mwafume? Lakini angalia, tukenda katika Qur'ani yenyewe ilivyokitumia kilima cha shaka, hakikutumika kwa maana al-kharsu wa shak, kwa maana urongo na kule kutatizika na jambo hulijui ndivyo sivyo, ni sawa si sawa. Tuangalie jinsi Qur'ani ilivyotumika kilima cha adhan ili tupate kuingia kwenye mada moja kwa moja. Kimetumika kilima cha dhan katika Qur'ani tukufu katika fi mawatin al-i'tiqadi wa madhihi. Shuf, na hapa pamesimama pa maana ya yaqini. Kwa hivyo watu wa lugha wamesimama kusema adhannu huwa shaqu wal yaqinu. Dhana, kilima hiki kitakuwa kina maana ya shaka na kina maana nini? Yaqini. Kwa maana kina maana ya shaka, mtu kuwa na shaka na jambo, na kina maana ya uhakika wa jambo. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, katika kuntolea hikaya yule ambaye utiya kitabahu biyamini, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Hapa wanazuoni wasema mimi inni dhanantu, kwa maana mimi nimeitakidi, nilikuwa na itikadi nzuri ya kuwa hisabu tapambana nazo. Kwa hivyo ikiwa atakuwa na itikadi mzuri kuwa hisabu atapambana nazo, ni kwa kuwa alikuwa na uyakini wa kuhisabiwa. Kuna adhannu bimaana alyaqin, imekubali maana ya kuitakidi, ikakubali na maana ya uyakini. Iqra qaula Allahi tabaraka wa taala, wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi, wadhannu alla maljaa min Allahi illa ilayhi. Shuf, wadhannu hapa kwa maana waliitakidi kwa kuwa hawana mategemeo wao ya kutoka kwa Mungu isipokuwa kurudi kwake. Kusema waliitakidi kwa maana walikuwa na uyakini ya kuwa mategemeo ya kipekee ni mategemeo ya Mwenyezi Mungu. Hiko kilima cha dhani kimeingiana na itikadi na kwa maana ya yakini. Mwenyezi Mungu kusema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, si kwa kuwa alladhina ambao yashukuna, watu ambao wanashaka na kukutana, la hapa kwa maana alladhina, wale ambao yadhunnuna, wanaitakidi kuwa wao watakutana na Mola wao, na kuitakidi huku ni kuwa na uyakini ya kwamba watakutana na Mola wao. Kilima cha dhanna hapa Qur'ani imekitafsiri kwa maana ayakini, siyo shaka. Tayib, hata waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha, hiko kilima cha dhana tayari kimetajwa katika Suratul Kahf. Sasa fama huwa dhannu alladhi yadhummu Allahu almushrikina ala atba'ihi wa yamdahu almu'minina ala fi'lihi, ahuwa huwa? Auliza, hii ni ipi hii dhana ambayo Mungu awalani washirikina kwa wafuasi wake na kuwasifu waumini juu ya kutenda kwao? Dhana ya waumini Mungu akaisifu, ya makafiri akailani. Dhana hii ni hiyo hiyo, dhana ile ile ya makafiri ndiyo hii hii iliyoko kwa waumini wanaoitenda, ama ina tofauti? Fala budda min tahqiqi kalimati dhann, itakuwa hapana budi kukihakikisha sasa hiki kilima cha dhanna. Wanazuoni wasema tahqiqu min fi dhalik, kuhakikisha katika hilo, anna dhanna idha kana marjuhan kana wahman wa takharrusan wa takhmina. Dhana ikiwa ni marjuh, wajua haya ni masaili ya kiusomi katika masailu lfiqhi au masailu usuli lfiqhi, kati arrajihu walmarjuh. Mfano tu mwema, fulani ameniahidi atakuja huko town, yeye asema atakuja, atanipitia hapa msikitini. Kwako wewe ni lazima kupitike mawili, ima kuja kwake kutakuwa ni rajihi kwako, ama kutakuwa ni marjuh. Kuwa rajih ni kutokuwa na shaka kabisa ya kuwa uhakika kabisa navyonjua na tulivyoahidiana huu atakuja. Sasa lile la kutokuja itakuwa ni marjuh, hili la kuja itakuwa ndio rajih, ndio nguvu kwako. Tayib, Sasa kile ambacho ni marjuhu jamaa hukiita ni wahmun wa takharrus, ni waham, kwa maana si hakika, si yakini kabisa. Tayib, sasa sema dhanna ikiwa ni marjuh huwa ni wahman wa takharrusan wa takhmina, wa huwa la makana lahu fi sharia, itakuwa haina nafasi katika sharia, kwa sababu sharia haitaki shaka, sharia haitaki urongo, sharia inataka uhakika wa mambo. Lakini wa ala dhalik, juu ya kaida hii ya hiba, yuhmalu qawlu ahli lugha, litabebwa neno la watu wa lugha kwa kusimama kutafsiri adhannu shakun wa yaqinun, dhana itakuwa ni shaka na yaqini. Tayib, Al-Ambari katika kitabu chake Al-Afdad amekitaja kilma cha adhan ni kilma ambacho cha kubali kinyume. Kwa hivyo hapa itakuwa yajulikana dhana ilosifiwa, kilma cha dhana ambao imesifiwa katika aya ambazo tunazitafsiri ni dhanna ambao ni rajihi kwa maana ya kufidisha elimu na yaqini, si ni kinyume na dhana aliyoisema Mtume, iyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, na ni kinyume na Mwenyezi Mungu kuwatolea hikaya wale walosema kwamba kwa Isa tulinsulubu ama alisulubiwa. Mungu asema malahum illa ittibaa dhanni wama qataluhu yaqina. Kwa hivyo hii itakuwa ni dhanna kwa maana ya shaka. Ikhwatal iman, Mungu atuambia enyi mulioamini, jiepusheni na dhana nyingi, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu. Tumemalizana. Tukisema Mungu asema wala tajassasu, ni kwa maana musifanyiane ujasusi wa kutakiana shari, kwa sababu tajassus yasimama kwa shari, tahassus yasimama kwa khairi. Lakini vilma viwili hivi vimeenda kukutana kwenye hadithi moja. Tutaangalia namna alivyozungumza Mtume, tutajua kusudio hapa. Tahassus ingatajwa kwa maana ya khairi na tafsiri ya Safwa ya Muhammad Ali Sabun, lakini hapa itamaanisha shari vile vile kwa kule kukutana na kilima cha atajassusi katika hadithi moja. Fa fi hadhihi alayati alkarima, katika aya hii tukufu gani, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, al-amru bijtinabi kathirin min adh-dhann, pana amri ya Mungu ya watu kujiepusha na dhana nyingi. Wa anna minhu ithman, na kwamba miongoni mwa dhana ni dhambi. Wanahyu ani tajassusi, kwenye aya pia pana katazo la watu kufanyiana ujasusi. Watajassusu, na ujasusi, huwa tanqibu an uyubi nnasi, ni kufuata aibu za watu, kuwa nyuma na kufuata aibu za watu. Wa huwa innama yuhsalu tabaan liisaati dhann, hili la kujasisi watu mara nyingi hupatikana kwa mtu kufuata dhana mbaya. Angalia, ukiwa na dhana mbovu kwa mwenzako lazima utamuandama, na ukimuandama lazima utatemka. Ndipo pale kusengenya huzalika na dhana. Ukiwa na dhana ya mtu mara utamfanyia ujasusi. Kwenye ujasusi ni lazima ulimi utafanya kazi, kwa hivyo itakuwa umeupa maafa yake ya kuleta dhambi za kujasisi mpaka ikakupelekea kuzungumza maovu ya kumsengenya mtu fulani. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wadhanna, na watahadharisha nyinyi na dhana, fa inna dhanna akdhabu lhadith, dhana ni maneno ya uongo. Wala tahassasu wala tajassasu. Angalia, akatumia vilma vote viwili vilopambanuliwa kimaana, lakini hapa kwa kuchunga maana mamoja, bimaana tajassus. Wala tahasadu, wala musifanyiane husda, musihusudiane. Ona hapa maradhi yaliyoko katika mujtamai wetu, na Mtume autibu kwa kuweka katazo, musifanyiane uhasidi, na uhasidi ndio ulioko kwenye mujtamai wetu. Hatutaki mtu ainue kitwa kwa lolote, haswa kwetu sisi Waislamu. Ukimuona mwenzako kidogo hayambo, huwa kwa nini ama huvae kuwa vile. Ndivyo Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hizo ni fadhila za Mungu humpa antakaye, na Mungu ana fadhila kubwa sana, hufadhili waja wake.
Humuinua huu akamwangusha huu, akamkuza yule akamtweza yule. Ndivyo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya. Kwa hivyo umuonapo mwenzako kidogo ahuichuchumua naye kimaisha, mwambie barakallahu fik, masha Allah. Ndivyo jinsi tulivyofundishwa na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usimtolee mato kwa kutamani aondokewe, ama niipache mimi aikose yeye, ama chukose sote wawili. Subhanallah, yani yeye pia akose na mimi nkose. Mtume awambia wala tahasadu, musihusudiane, wala tabaghadhu, musibughudhiane, kwa maana musitukiane, wala tadabaru, musipeane mgongo, ni kudharauliana, kukimbiana. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu mkiwa ndugu. Na undugu kama tulivyozungumza ni ule wa thamani alouthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo Mtume hakuweza, lao angetoa vyote vilivyomo katika ardhi kuleta undugu ule alouleta ambao tayari tumeuzungumza kwa ufafanuzi. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, wala tadhunnanna bikalimatin kharajat min akhika almu'mini illa khaira, usidhani, usidhani, kwa maana hapa shaka, usichie shaka, usichie shaka kwa kilma kilichotoka kwa ndugu yako mu'min, isipokuwa kuwa na dhana nzuri. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala, ikiwa waweza wewe kubeba ya kheri kwenye kile ulichokisikia kwa mwenzako. Subhanallah, haya yametajwa na Ibn Kathir katika tafsiri ya aya Suratul Hujurati, kwenye aya hii tunayoitafsiri, kwa kuwa kilma chochote ulichokipata kwa ndugu yako mbebea kheri ukiweza, kuliko kuwa na dhana mbovu kwake. Angalia, haya ni mafunzo twapewa sisi, lakini ni mafunzo mno tuko mbali nayo. Ni kweli sisi kwa kilima chochote kitokacho kwa mwenzetu twaweza kukibebea mahmal alkhair? La, sisi huwa ni shari tu kwa kila tulisikialo. Abu Bakar Bakr ibn Abdullah al-Muzni asema katika turjuma yake ya Tahdhibu Tahdhib, asema iyyaka min alkalami ma in asabta fihi lam yu'jar wa in akhtata fihi athamta au athimta, na kutahadharisha wewe na maneno, ukipata kwenye maneno hayo thawabu huna, na ukikosa uwe wapata dhambi. Maneno gani hayo? Ukiyapata huna thawabu, ukikosa dhambi. Wa huwa suu dhanni bi akhika, dhana mbovu kwa ndugu yako. Angalia, ukimdhania mwenzako kwa alilo nalo hukupata thawabu. Kwa nini wewe undhani hukuwa na uhakika juu ya kuwa analo wewe? Taalimi ya kwambia weka kheri, lakini ukikosa sasa kwenye dhana yako, haki ya Mungu, dhambi umezipata. Ndipo asema ijtanibu kathiran min adh-dhann. Abu Qalaba Abdullah ibn Zaid al-Jurmi, kama alivyotaja katika Al-Hulya li Abi Nuaim, asema idha balaghaka an akhika shay'un takrahuhu, likufikiapo wewe kutoka kwa ndugu yako kitu unachokitukia, faltamis lahu al-udhra juhdak, basi mtefutie udhuru kwa bidii yako, mpe udhuru ndugu yako. Pengine umemwalika mtu jambo, usimuone, usiwe mwepesi wa kusema ndivyo alivyo yule shekhe, ndivyo alivyo, hakuja. Mpe udhuru, humjui lililomfanya aate kuja. Ndivyo Uislamu wetu unavyotufunza, mpe udhuru. Pengine ametokewa na matatizo ambayo ni makubwa ya kumpinga yeye kutohudhuria hilo la umuhimu wako, mpe udhuru. Fa in lam tajid lahu udhra, ukitopata udhuru wa kumpa, faqul fi nafsika, kwenye nafsi yako wewe sema la'alla li akhi udhran la a'lamuhu, pengine ndugu yangu una udhuru, ni mimi tu siujui.
Taalimi mzuri sana tunazopewa na Uislamu. Kwa nini taalimi hizi? Ili tu kutuweka mbali na dhana mbovu tulizokatazwa na Mwenyezi Mungu kwa kutuamrisha tuziepuke, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Sufyan ibn Hussein alitukatia mzozo huu wa tofauti zibuniwao na nini dhana na uchesi ujengwao na dhana mbovu. Alitufunza vipi ili na sisi tutukue taalimi kama hii? Billahi alaikum, mujtamaa wetu tutaweza kurekebisha. Sufyan ibn Hussein alifanyaje? Asema kutuhadithia, dhakartu rajulan bisuin inda Iyas ibn Muawiya, ambayo hii riwaya niliigusa tu kwa jana kwa wepesi wepesi. Alisema nilimtaja mwanamume mmoja mbele ya Iyas ibn Muawiya, tena nikamtaja kwa uovu, nikamzungumza kiuovu. Fanadhara fi wajhi. Sasa asema Iyas ibn Muawiya, nilipontaja fulani kwa uovu akanitazama uso wangu, akaniangalia. Waqala, kisha akanambia hivi, aghazauta Ruma, wewe umepigana na Warumu? Qultu la, nikasema hapana. Fasinda walhinda waturka, hiyo Sind, Hindi, Waturuki umepigana na wao? Qultu la, nikasema sijapigana na wao. Qala, akasema Iyas ibn Muawiya kumwambia Sufyan ibn Hussein, afataslamu minka ruma wasinda walhinda waturka walam yaslam minka akhuka almuslim, hawa wote Wahindi Waturuki wote wamepata salama kwako kwa kuwa hujapigana na wao. Hapati salama ndugu yako Muislamu, ushanramba kwa ulimi wako, sivyo? Sikiliza sasa natija. Qala falam aud ba'daha, sikuregelea tena mimi kuntaja yoyote kwa uovu mbele ya yoyote. Haya alowataja ni Ibnu Kathir katika Albidayatu wan Nihaya, juzu ya 13 safha 121. Akakata hum fitna. Nikasema jana, kama kumbuka kwenye darsa, ya kuwa na sisi twaweza kukata fitna kama hizi. Fitna hizi sisi tuzikate kisampuli gani? Ni pale ajapo mtu na yake kumuhusu mtu fulani. Mekuja bwana kukupa habari, fulani asema kadhaa, fulani asema kadhaa, fulani asema kadhaa, amechangaza, hunena kaka, taratibu, usiamalize, bakishana kidogo, ili mwenyewe akija upate kuyamalizia. Subiri kidogo, usimwambie ngoja nenda kumwicha. Ukimwambia ngoja ataondoka bila kukuaga, manake ataona uhakika sasa wataka kudhihiri. Wewe vushika kijimobaili chako tu, nshike, piga simu kabisa. Uliontaja ni nani? Ni Muhammad ibn Ahmad. Ndio unaosema haye Muhammad ibn Ahmad. Ndo haraka sana, ukiwa na kazi yoyote ikache tafadhali. Nini? Kuna kisabasi kimoja chotaka chukishone mdomo wake hapa, aje kwa mbio moja kwa moja. Akija ambia haya, ndugu wangu, yale ulotaka kunambia sema sasa, na mwenyewe uko hapa. Jamani, akitoka kwenye baraza hilo huo atantaja tena yoyote, hata kwa uzuri, hata kuntaja kwa uovu, hata kwa uzuri atantaja. Kwa nini? Kwa sababu ataona nikintaja yoyote atatakiwa yule alotajwa tuje tuthibitishe mbele kwa. Na huu ndio uchuvuli siku zote usema, na huu ndio rujula. Vipi hili limetokea, ndo tukae chini tuzungumze. Rafiki yangu, nimesikia fulani, sijui watu waogopa kitu gani shehe. Hivi sasa umekuja kunambia wewe ya kuleta uchesi katika mujtamaa, kampata mwenyewe kama wewe sikukupata kuwajumuisha pamoja. Kakwambia fulani, fulani amekuja kwangu akanambia kadhaa kadhaa kadhaa, kisha akataja akasema ni wewe ulofanya hivyo. Je, ni wewe kweli? Hakuna wasiwasi wote. Akija akinshika sasa barabarani na yeye, wewe umekwenda kumwambia fulani kadhaa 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 kadhaa. Vipi bwana, mimi nilikwambia usinene bwana. Hawa ndio wale watu ambao sisi tunawatafuta. Mbona umenambia mimi nilikwambia usiseme bwana, umekwenda kunitafutia balaa bwana bure bwana. Angalia hivi sasa umenitafutia uchesi wa bure bwana, imekuwa sasa hataki kunena nami tena. Umeona, Hao ndio watu mafatani ambao yafaa kutafutwa barabara ya kusimamishwa, na barabara iko katika vitabu, si maneno yangu tu yale ya mazoea, bali hapa tumekipata kisa sa alobanwa na kukabwa mmoja, alipotoka akasema hata kwa uzuri sitontaja tena mtu. Na iko dharura, kwa sababu katika mujtamai wetu uongo ni mwingi mno. Hizi akdhabul hadith ni nyingi sana. Mtu aweza kulala akaja akapanga gazeti hizi ukinunua gazeti wewe takulisoma useme afadhali nilifunge li gazeti nsikize la huyu bwana, ambao gazeti halikuandikwa, gazeti tu amelihifadhi. Akupe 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 mpaka useme kwamba kuwa ya kusikizwa ni haya. Viumbe hivyo tunavyo katika dunia, na barabara ya pekee ya kuwakata na kukata fitna kama hizi ni kuwashika, kuwadhihirishia uhakika. Aqul, asema nasema, ma ahsana hadha aljawab min Iyas ibn Muawiya, ni uzuri ulioje wa jawabu hii ya Iyas kijana cha Muawiya, alladhi kana mashhuran bidhakai, alochangaa kwa werevu. Wa hadha aljawabu namudhaju min dhakaihi, jawabu hii ni mfano katika werevu wake, na sisi wa kuiga ili tukate fitna kwa wanaopenda fitna. Abu Hatim ibn Habbani al-Busti katika Rawdatul Uqala asema, alwajibu ala alaqili, la wajibu kwa mwenye akili, luzumu salamati bitarki tajassusi an uyubi nnas, ni kujilazimisha na usalama amani kwa kuwata kujasusi watu, kuandama andama mambo ya watu si fresh jamani. Ma'al ishtighali bi islahi uyubi nafsihi, pamoja na kujishughulisha na aibu za nafsi yake. Fa inna man ishtaghala biuyubihi, yoyote mwenye kujishughulisha na aibu zake, an uyubi ghairihi, na kuwata aibu za wengine, araha badanahu, kwanza atastarehesha mwili wake, walam yut'ib qalbahu, hatautaabisha moyo wake. Fakullama tala ala aibin linafsihi, kila akiiona aibu yake, hana alaihi, basi hunyongeka kwake, ma yara mithlahu min akhihi, atakachokiona mfano wake kwa ndugu yake. Wa anna man ishtaghala biuyubi nnas, na kwamba mwenye kujishughulisha na aibu za watu, an uyubi nafsihi, kuliko kujishughulisha na aibu za nafsi yake, amia qalbuhu, moyo wake hupofoka, wataiba badanuhu, na mwili wake kuusumbua, wataadhara alaihi tarka uyuba nafsihi, huwa ni udhuru kwake kuiata aibu ya nafsi yake. Ni kweli kutaka kuandamaya watu mpaka uisumbue nafsi, kwa sababu nshati utoke, mshati uyafuatie, huko kuyafuatia ni usumbufu. Sasa ikiwa mathalan wewe utatazama aibu zako zitakushughulisha na kuandama aibu za watu, na mwili wako utatulia na salama utaipata, kwa sababu hutoisumbua. Kisha hapa Mtume Muhammad SAW sallam atuambia, atajassusu min shu'bi nifaq, ujasusi ni katika sehemu za unafiki. Sasa ukimuona mtu tajasusi tu, uendemea watu tu, fa'lam anna lahu shu'batan minan nifaq, mjue ana sehemu za unafiki. Mtume asema kama anna husna dhanni min shu'bil iman, kama ambavyo dhana nzuri ni katika sehemu za imani. Ukimuona mtu ana dhana nzuri, subhanallah, na mwenye dhana nzuri shekhe wako duniani, wewe ukenda kwa maovu ya mtu ambao dhana yake ni mzuri, haki ya Mungu hakuungi mkono kwa lolote ulisemalo. Kila ukitaka kumtaja fulani sema la, la, hapana, siwezi shekhe, siwezi kuamini unayoyasema fulani, hapana, la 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 la. Hata ukajisumbua kinamna gani, hapana shekhe, siamini, sema tu hivyo kusikize uende zako. Lakini ati masala kwamba kuonavyoniambia hapana, fulani wako watu sampulio, lakini wako na wengine, ile kuwatama tu ehe, kwambia ehe, manake uketi tayari, haya nipe basi, ile kumwanzia subhanallah, basi hao nini shekhe, tuate. Ikiwa wewe pengine huna la kunena, waweza kumwambia tuate shekhe, naambia tu ende zako, mimi hata sina la kukwambia kuhusu huyo bwana, na hana lolote, hana chochote, lakini tu ametaka kushangilia tu sasa kile kikao, ili tu achilie nguvu ule uovu uhadithi wao na yule bwana. Kwa hivyo wenye kukata fitna hizi wako duniani na wenye kupalilia na kulimia ni wengi zaidi. Kwa hivyo alaqilu yuhsinu dhanna bi ikhwani, Mwenye akili dhana zake huwa nzuri kwa ndugu zake. Wayanfaridu bighumumihi wa ahzanihi, hujitenga yeye na zile shida zake na sikitiko zake. Tulonayo kila mmoja yake amenkoma hapa, kila mmoja huitefuta haipati. Hisabu ziko sampuli sampuli. Ni kweli hupata tadaruki wewe kusema siyaangalii yangu niangalie ya watu? Hapana, nshati mwenye akili. Na mtu ambaye hana akili ni yule ambaye hupitwa na yake, lakini mbio kwa ya watu. Kama anna aljahila, kama kwamba mpumbavu, yusiu dhanna biikhwani, siku zote ni mwenye dhana mbovu kwa ndugu zake. Wala yufakiru fi jinayatihi wa ashjanihi, hafikirii kabisa makosa yake wala kufikiria mambo yake yanayomhusu. Angalia utaratibu nzuri tunaopewa na waheshimiwa wanazuoni katika kuizunguka ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Ndugu katika imani, tuliyasema ya Mtume ya kuwa Mtume atuambia Mwenyezi Mungu huridhika na nyinyi kwa matatu na Mwenyezi Mungu hutukia kwenu nyinyi mambo matatu. Akayataja Mtume. Hebu tuyasikize yale yanayomridhisha Mungu matatu na yanayomtukiza Mungu matatu ni yapi? Asema inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lahu thalathan, Mungu aridhika kwenu nyinyi na mambo matatu na achukia kwenu nyinyi mambo matatu. Haya, la kwanza, yardha lakum, anaridhika kwenu nyinyi, antaabuduhu, mumwabudu yeye tu, wala tushriku bihi shay'an, musinshirikishe na kitu chochote. Hilo kwanza. Kwa hivyo ibada inataka isurufiwe kwa Mungu tu, asipelekewe mwingine yoyote. Hili hunridhisha nno Mungu. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na kwamba mushikane na kamba ya Mungu, dini ya Mungu nyote, wala musifarikane. Hili alipenda. Kisha asema wayakrahu lakum, Mwenyezi Mungu atukia kwenu nyinyi.